Hapo hapo anaweza kuzungumza na wewe kwa jambo ambao anataka kufanya kesho,
Amen.
mradi tu ameangalia imani yako akaona iko sawa. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Ni lazima aache nafasi kidogo ambaye watu wengine wanaweza kuinuka na kuzungumza kinyume na wewe. Usione aibu ama haya wakati ile unazungumziwa. Watu wakiinuka kinyume na wewe usione aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wakikudhihaki, amen, usione mbaya.
Amen. Amen.
Watu wakiulizana maswali kwa ajili yako, usione mabaya.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hayo maswali ndiyo jawabu yanakuja. Ayubu anaenda kuambia watu. Kisoma Ayubu pale 42 kule, Mungu anampatia mamlaka kwa wale ambao waliokuwa wanauliza maswali, kwa wale ambao waliokuwa wamemdhihaki maisha yake, kwa wale ambao waliomchukua kana kwamba mtu bure, kwa wale ambao waliokuwa wanasema ni kwamba hafai.
Amen. Amen.
Sasa Mungu anawapatia nafasi ya kwamba endeni kwa yule mtu mliokuwa mmemdharau yule, ili ni ya kwamba waombe muwe hai tena.
Amen.
Pasipo yeye kuombea hamuna uhai tena. Oh, yote naona Paulo pale baada ya wale watu kusema ni kwamba huyu mtu ni kana kwamba kuna dhambi aliyotenda makubwa, huyu mtu hafai kuishi.
Amen.
Ndiposa hii nyoka linakuja linasonga songa mkono wake. Baadaye wanarudi wakasema huyu mtu anakaa kama ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na mtu mahali hapa ya kwamba wakati Mungu anataka kutenda jambo katika maisha yako, lazima aache nafasi kidogo ya watu ambao pia wapate kuzungumza.
Amen.
Mungu aache nafasi ya watu kupiga piga wewe huko na kule.
Yes.
Mungu aache nafasi ya watu kutoroka, ukajikuta uko katika mlima peke yako.
Yes. Yes.
Kashangaa kwa nini hivi? Jina la Baba litukuzwe. Hapo ndipo sasa Mungu atakuja polepole.
Amen.
Mungu atakuja polepole. Jina la Baba litukuzwe.
Amen. Amen.
Mungu atakuja polepole. Mahali penye ambapo uko pale, atakuja kuonesha, ataleta fulani, ataleta fulani, ataleta fulani, atawaleta wakajue ni ya kwamba hata kama walikuacha wewe, Mungu ambao ulikuwa unamtumikia ni Mungu ambapo yuko.
Yes. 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 Amen.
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 Akaacha Wanaisraeli wanaenda katika kule kutekwa, wametekwa nyara kabisa. I'm saying God does not begin his promising quick with resolution to their downfalls. He begins by pointing them to what cannot collapse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anataka kukuinua, when you take an angry person, kamletee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mtu ako na njaa, si ndio?
Amen.
Uko na njaa, come. Come. Yo, kuja. Uko na leta simu wewe sasa ndio uko na njaa, si ndio? Na unataka kula, nakupatia hii maembe, kakule.
Amen.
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 Sawa. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimempatia maembe.
Eh.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ameenda kufanya nini?
Kukula.
Kula.
Baada ya kumaliza, baada ya kushiba,
Tashiba.
Atashukuru.
atakuwa na njaa tena.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si atakuwa na njaa tena?
Amen. Ndio.
Hatahisi njaa.
Haleluya.
Amen.
Nikimpatia mbegu ya hilo embe,
Yes.
Akapande.
nimempatia hiyo, enda kula, lakini hii ingine nenda ukapande.
Yes. Amen.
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 Ile miti litamea pale kwake.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa badala ya kukuja kuniangalia ile miti yangu ndiyo anakuja kunyemelea, hapana.
Yes.
Sasa naye pia yake limefanya nini?
Imemea.
Amen.
Amen.
Na hiyo ni neno.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Nikikupatia neno leo, Neno hili litatembea na wewe toka leo mpaka mwaka huu itaisha, na mwaka nyingine litakuja, na wewe utakuwa mtu wa kumshukuru Mungu kwa vitu makubwa.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Manake leo una neno, unabadilika, utabaki yule mtu wa kulishwa siku zote.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Ukikuja hapa nikuombee, nitoe mapepo, uende ukae, zile mapepo pia, manake wanaangalia nyumba ile imesafishwa vizuri, tena wanarudi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ukikaa kule wanarudi tena wanakuvamia.
Yes.
Nimekusaidia?
Bado.
Sijakusaidia.
Amen.
Lakini nikikukemea mapepo hapa, alafu nikufuatilishe na maneno ama na neno la Mungu, sio maneno, neno la Mungu, nikufuatilishe na neno la Mungu na ukakae ndani ya neno, na pepo zile ziende kabisa.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Kama zilikuwa zinakuzuia kazi, na njia la kazi imefunguka.
Amen. Yes.
Kama lilikuwa linakuzuia ndoa, na njia la ndoa limefunguka.
Amen. Yes. Amen.
Ikikuzuia biashara, ni upande njia la biashara imefunguka.
Amen.
Je, si unaenda hatua mengine? Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kwa hivyo Mungu yeye hafanyi vitu ya kuleta suluhisho hapo kwa hapo.
Amen. Ndio.
Ukiona hizo zinafanyika hivyo, basi kukweko na neno la msingi, hiyo ni la mwovu shetani. Na tuliambiwa pale ya kwamba nao pia wanageuka malaika.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Wanageuka, wanakuja wanatenda vitu, lakini wakitenda hawatakuacha na misingi ya neno ambaye atakusaidia nawe pia uwe na nguvu ya kupata kuyashinda.
Yes. Amen.
Kila siku utakuwa wewe ni fulani, mimi naenda kwa pastor, mimi naenda kwa pastor, mimi naenda kwa bishop, ninaenda kukemewa mapepo.
Amen.
Oh, leo nimerogwa. Haleluya.
Amen.
Hujapatiwa neno ambaye unaweza kuishi nako. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Mungu wetu hupeana neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa akatengeneza Wanaisraeli kwa siku kadhaa wakiwa bado katika ile nchi, bado alikuwa anawaandaa ili ni ya kwamba waelewe ni ya kwamba yule ambaye anawatoa ni mtu wa aina gani.
Yes. Amen.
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 Majaribio yale ambapo umepitia, Mungu bado alikuwa anakuandaa ili ya kwamba ukamwelewe yule Mungu namtumikia ni Mungu aina gani.
Amen.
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 Wakati ile utakapoelewa ni Mungu aina gani unakotumikia, ndiposa atakuja sasa akatende yale ambayo unahitaji katika maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati maisha limekunyang'anya vitu vyote, Mungu anakuletea uzima wa milele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati unapoonekana umenyang'anywa kila kitu, Ayubu akanyang'anywa kila kitu, maisha ikamnyang'anya kila kitu. Yule mwanamke Ana alikuwa amekosa kila kitu,
Amen.
lakini uzima wa ndani ambaye hautoka kwa Mungu alikuweko nacho.
Yes. Amen.
Mtoto wa Mungu, mwaka huu natamani uwe na neno la Mungu, uwe na neno la Mungu likakue ndani yako, likakomae ndani yako, likakukuze, likakuinue kwa kiwango.
Amen. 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 Amen.
Neno la Mungu, ukatenda mapenzi ya Mungu. Yesu anasema wale tu wanaotenda mapenzi ya Baba yangu.
Amen.
Mapenzi ya Baba sio unafiki. Mapenzi ya Baba sio fitina.
Amen.
Mapenzi ya Baba sio sabasi.
Yes.
Mapenzi ya Baba ni upendo. Mapenzi ya Baba ni kuwa na tumaini na yule ambaye atakaporudi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyatengeneza makao kule mbinguni. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Number 2, the fragility of human strength. Nimenena juu ya maua, nimenena juu ya Nyasi, unapoangalia nyasi wakati mvua imenyesha mzuri, linapendeza kabisa, it's very beautiful. Lakini anao maisha ambaye hayana muda mrefu. Amen. Wakati mvua inanyesha nyasi zinametameta, hata ukikata hivi inametameta, unaweza kuenda kule kitambo tulikuwa tunaendaga mahali inaitwa Uhuru Park.
Amen.
Uhuru Park ni nyasi mzuri limekatwa very green. Why? Because wanapata maji. Amen.
Amen.
Lakini kosa kupatia maji kwa siku, kwa wiki mbili, utaona rangi yake yameanza kubadilika, kumaanisha hayana maisha ya kudumu.
Amen.
Maua ukisimama pale, kuna miti pale ya maua, ukiangalia jinsi vile zimechana, saa hii maua zimechana, they are very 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 looking very pretty. Lakini utakapofika jioni utakuta zile maua zote zimefanya nini?
Nyauka.
Zimenyauka.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hiyo ni maisha ya maua. Kila chochote ambaye tunaona katika ulimwengu huu, everything, count everything, they fades, zinaenda. Chochote kila ambacho unaiona leo, yote linaenda. Kama vile nyasi linakosa dhamana yake wakati wa jua, hivyo ndivyo vyote ambaye tunaona binadamu.
Amen.
Count them all. Good house, having a vehicle, living a pretty life, those come to its end, they all fade.
Yes. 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 Amen. Amen.
Lakini inachobaki ni neno la Bwana.
Yes. Yes.
Ukiwa na Baba, the presence of the Lord, if is with you, utabaki ukimetameta. Hata vyote zikiisha, wewe utabaki ukimetameta.
Amen. Yes. Amen.
Ninatangaza leo, mtoto wa Mungu, chukua neno.
Yes. Yes.
Neno hii ndio litakusaidia wakati ile mavita zimeinuka.
Yes.
Ninajua ya kwamba wewe kukaa kuishi maisha yako kwako mema, ni lazima vita ziinuke.
Amen. Yes. Amen.
Hata kuinuka kwa huduma ni lazima vita inuke.
Amen.
Inuke kwa biashara yako, ni lazima vita ziinuke.
Amen. Yes.
Kuinuka katika ndoa ni lazima vita ziinuke.
Amen.
Kuinuka katika kazi ni lazima vita ziinuke.
Amen.
Lakini leo hii ninakupatia dawa, dawa ambaye ni neno, neno la Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Ukichukua ukikaa nacho, hata vita zikiinuka, yeye ndiye ataweza kuishi na wewe kupita kiwango cha vita.
Amen. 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 Yes. Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am going very fast. I'm almost finishing. I had the 5 like 6, but I want to talk on about 3. The word that outlives. 10 tu peke yake. Tukimaliza hii ya tatu, then we'll pray. Amen. I will pray for those who are going to school. I know we are opening school very soon. I will pray for you. Those who are find themselves in the church, I will pray for them so that God can protect them.
Amen.
Number 3, the permanence of God's word. The permanency of God's word. Neno la Bwana sio neno ambayo yanabadilika. Amen. You read Genesis. It was read with our great grandfathers. We are still reading today. It will be read with our great grandchildren. Amen.
Amen.
Before the end of the world, it will be read the same. The permanency of the word. The word never changes. You cannot touch the word with anything. In the word, you cannot pretend, you cannot add, you cannot add, you cannot subtract.
It will remain the way it was written.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is no word you can remove from the book of Genesis.
Amen.
From verses chapter number 1 to the last chapter number 50, you cannot remove anything. You go to the Exodus, the same. Read the Bible the way it is. Let the Holy Spirit help you to interpret. Many of us nowadays, we change the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus did not come to change anything. He came to accomplish whatever was started.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let the permanency of the word help you. It will help you in all ways of your life.
Amen. Amen.
All direction of your life. When you read the word the way it is, you apply it the way it is. Hallelujah. That word will uplift you.
Amen.
That word will protect you. That word will open your territory.
Yes. Yes.
Your boundaries are going to open. You shall never ever remain the same.
Yes. Amen.
This year 2026, the year when the presence of God is we must see the Lord.
Yes. Yes.
We must see God.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Amen.
When Isaiah saw God, things changed in his life. Hallelujah.
Amen.
When Isaiah just saw God, the presence of God, amen, everything in his life changed.
Amen.
Chochote ndani ya maisha yake yakabadilika. Na wewe utakapomuona Bwana, utakapoishi na Bwana, hallelujah, haijalishi majina walikuita.
Amen. Amen. Yes.
I am telling you.
Amen.
Haijalishi mahali walikuweka, madharau walikudharau.
Amen. Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Kuna wale walidharauliwa, kuna wale walitukanwa, walitukanwa hata na mke.
Yes. Yes.
Oh, the mother is in laws. Amen.
Amen.
Fathers in law, brothers in law. Praise the name of the Lord.
Amen.
But when the presence of the Lord shall be upon you, hizo matusi zao, they will come back to you.
Yes.
I am talking to somebody today.
Amen.
And this is a prophetic message that Lord is releasing upon your life.
Amen. Yes. Amen.
That those who abused you, those who called you names, those who undermined you, they will come one day.
Yes. Amen. Yes.
They will come on their knees.
Amen. Yes.
They will come and kneel down before you and tell you, our son, oh, we did not know.
Yes. Oh. Yes.
We did what we did not know.
Oh.
Oh, servant of God, whatever I said, I did not understand myself.
Amen. Yes. Amen.
God, may God forgive me.
Yes.
Because there are many people who open their mouths, they speak without no control, but they doesn't know what they are speaking.
Amen. Amen. Yes.
When the word of God, when the permanency of God, when the presence of God shall walk with somebody, I am talking to somebody.
Oh. Yes. Amen. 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 Yes.
When the presence of the Lord walked with Moses, oh, the son of Pharaoh, of whom they grew up with, tried to undermine him.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
You know, the king who was there when Moses was taking the Israelites from the land of Egypt was the same son of Pharaoh whom they grew up together with.
Amen.
Hallelujah. Do you know that? They grew up together. When Moses went forth and went away, and he was when he was placed to be a king, Moses came back and found him.
Amen.
The two people who knows one another. And he knew the strength of Moses. And Moses also knew his strength. But when Moses started doing the things from heaven, the divine presence of the Lord, when it started appearing, he said, is this Moses really?
Amen.
Is this the same man of whom he grew together with? What is not happening? Hallelujah. I am talking to you today.
Amen. Yes.
There are people who have put you in a tested class.
Yes.
This is your year.
Amen.
This is your year.
Amen.
This is your year. I am talking to you today.
Amen.
Hii ni mwaka yako. Kuna watu waliokuweka mahali, wamekufungia kwa kabati fulani, wanakuita majina tofauti tofauti, wanakuona wewe sio mtu unaofaa hata kusimama mbele yao.
Amen. Yes, sir. Yes, sir. Amen. Yes.
Wewe kwani wewe uko na nini ambao unaweza kuwaambia?
Amen. Oh. Yes.
Nataka nikwambie leo, huu mwaka huu ni mwaka wako.
Yes. Oh. Amen.
This year I am talking to you.
Yes.
This year is your year.
Amen. Amen.
You must see God.
Amen. Yes.
You
Amen. Amen.
see God.
Amen.
I am saying, but the word of our God stand forever. This is not a poetic exaggeration. It is not a divine certainty. It is not an empire to fall. The word of God. It is not a generation to change.
Amen.
The word of God.
Yes.
It is not a culture to shift.
Amen.
The word of God.
Yes.
The word of God never expires.
Yes. Amen. Yes.
The word of God never expires.
Hey.
You will come and expire.
Yes.
Our fathers today, where we are preaching, they cannot preach, they are just blessing.
Amen.
They were fire more than us, but today they cannot be fire.
Yes.
They are expiring. But the word which they preach still remain. Hallelujah.
Amen.
We also shall come and expire. The likes of John, the likes of Jairus, they will stand more fire than us.
Yes. Yes. Amen. Hey.
Will be blessing.
Yeah. Amen.
Hallelujah. I say this today.
Amen. Yes.
The word of God is not a culture.
Yes.
The word of God is not a generation.
Amen. Yes.
The word of God remains to be the word of God.
Amen. Yes. Amen.
God is ever young.
Amen.
God is ever young. That is the reason why when Jesus reached the age of 33, he said, never ever shall you see the older age of God. He took him away and said, come back at that your energetic period of time. Hallelujah.
Amen.
This was Jesus was taken as 33. When still very energetic. Praise the name of the Lord.
Amen.
And that is the age of God. He never goes beyond 33 years.
Yes. Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu haendi zaidi ya miaka 33. Wewe ndio utazeeka uache Mungu. Yeye hapo 33. Kila siku anazaliwa anafika 33 years at his energetic point.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hey! The word of God. The Bible says, in the beginning there was what?
One.
And the word was what with what? And the word was what?
God.
And that word brings what? Hallelujah. I am talking to somebody.
Amen.
The word which shall bring the light into your life.
Yes. Amen.
That is the word which I brought to you. The year 2026, let the word live with you.
Amen.
Let the word expand your territories.
Amen.
Let the word give you a name.
Amen.
Acha nikupatie jina.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Watoto uwe warefu.
Yes.
Kwa neno la Bwana wapatie urefu.
Hey.
Urefu ambapo ulimwengu alipeana. I am talking to somebody.
Amen. Yes.
Acha Bwana akawainue. Acha Bwana wabadilishe.
Amen.
Acha Bwana watie nguvu.
Amen. Yes.
Acha Bwana huyo. I am talking to somebody.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Amen.
The word. Praise the name of the Lord.
Amen.
I say the word never expires.
Amen.
And let the word not expire in your life.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Don't get used to the word.
Amen.
Usizoee neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimzoee Mungu pia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo anaweza kuja na sura yangu, kesho anakuja na sura mwingine, kesho kutwa anakuja na sura nyingine. Usimzoee Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usizoee neno la Mungu.
Amen.
Mungu hana uhusiano na wewe kama huna uhusiano na yeye.
Yes. Yes.
He told us in the book of Second Chronicles 15 and verses number 2.
Yes. Amen.
God tell us, if you shall be with him, he shall be with you. And if you shall forsake him, he shall forsake you too. I am talking to somebody.
Amen.
Don't ever try to forsake God.
He's not a respecter of anybody. He doesn't respect your level of education. God never respects your level of wealth. God never respects that. God respects you when you respect him. God walks with you when you walk with him.
Amen.
And God never get to what? Expire.
Expire.
God has got no expiry.
Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hana expiry.
Amen.
Wewe uko na expiry. Unahesabu masiku, masiku, masiku. Tarehe ikielekea kufika, unajua hii miaka sasa nimeanza kupanda.
Yes, sir.
I'm going towards my expiry.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But God never has his expiry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The word of God never expires.
Yes, sir.
It is new every day.
Amen.
Hata kama hii ambapo nimehubiri, mtu mwingine asimame naye, hiyo neno linabaki ni mpya.
Yes. Yes. Amen.
You cannot get used to the word of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata kama mtu asimame afundishe tu ile ya kushika na kichwa. For God so loved the world that he gave his only begotten son, for those who shall not. Kila siku, kila siku ndio hiyo mhubiri akisimama. Bwana Yesu asifiwe. For God so loved the world. That word is new each and every time.
Amen.
Don't get used to that word.
Amen.
Let it be new in you. Let that word uplift you. Let that word change you.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It shall be permanent.
It shall be